Ya Kiambaa, na mniambie ukweli, si nyinyi ni wanabiashara? Kuna biashara inajengwa na mwaka moja? Kuna biashara inajengwa na mwaka mbili? Wacha niwaambie na munisikize. Wakati tulikuwa tunawaomba kura, tulikuwa tunaimba, tunafanya nini, tunafanya nini, si ni kweli? Na mkatupatia kura zenu kutoka kwa MCA mpaka kwa rais. Ni kweli ama ni uongo? Lakini saa hii kuna watu wanawadanganya, hey, sijui hii haijafanyika, hey, huyu haijafanyika. Hata wewe mama ukiwa na mimba, utapata mimba leo na kesho kutwa uzae mtoto na atembee na akule. Si lazima mtoto uone maneno yanakuja, uone mpaka watu waanze kusema, "Ai, huyo mama kako sawa." Alafu sasa baada ya hiyo, wow, alijifungua siku hizi imekuwa flat. Alafu sasa mtoto akunywe uji, akule mpaka akule githeri. Si ni kweli? Mimi nawaomba na nawaomba kwa heshima kubwa. Hii serikali ya Kenya Kwanza, kama kuna watu wanafaa kujivunia ni watu wa hii mlima. Kama kuna watu wanataka wajue hii serikali ni yao, ni nyinyi. Sasa nikuulize, mumeenda kupanda mahindi, umeongoja, imefunwa, imepelekwa kwa store, imesiagwa, umeweka ugali kwa meza. Wakati ugali umefika kwa meza, mtu anakuambia tupige teke hii ugali, twende tutafute ingine, hatujui. Hiyo inawezekana hiyo? Mimi nataka niwaambie na mnisikize. Tutakuja kuwafanyia empowerment, tutaenda kwa Kororia, tutaenda kwangu, tutaenda wapi? Rais na Kindiki wafanye barabara na hiyo ingine yao ya empowerment. Sawa sawa? Unajua huyu Ichung'wah, si ndio mdosi yetu huko bunge? Unajua mimi bunge, hiyo sio kazi yangu, mimi ni mtu ya mawaya. Umewahi sikia ati mimi niko kamati fulani? Umewahi sikia ati mimi naongea huko bunge? Lakini kuna waya ingine mimi naunganishanga hapa. Ichung'wah akifanya ile ya bunge, mimi nafanya ingine pale, Wanjiku anafanya ingine, Kororia anafanya ingine, yaani namna hiyo, namna hiyo, maneno inakuja inakutana hapa nyumba. Si tumekuja hapa leo? Tukichanga milioni 10, 15, si tutakuwa tumesukuma watu wengi? Ama namna gani? Ya mwisho, ya mwisho, na mnisikize vijana. Ya mwisho, mimi nilikuwa makanga wa matatu. Na nilikuwa naokota makaa. Mnasikia? Nilikuwa makanga wa matatu. Lakini nikajipanga panga namna hii mpaka niko hapa. Mimi nataka niwaambie vijana, ukiona mtu anakununua na shilingi 500, ati uende upigie mwenzae kelele, ujiulize maswali mara ngapi? Ulize yeye kwanza, bibi yake ako hapo? Mtoto yake ako hapo? Yeye mwenyewe ako na kiti. Alafu anakudanganya ati wewe enda pigie mwingine kelele. Mimi nataka niwaulize swali. Kawanjiku akikuja na barabara, Ichung'wah akuja na hospitali, mimi nikuja na empowerment, mwingine akuje, si nyinyi wenyewe ndio mtapima? So mtu anawapatia pesa ya kugonganisha vijana wetu, mchukue pesa lakini muache kupiga makofi ya ukora. Tunakubaliana? Unajua mimi ninaona juzi, nilikuwa naona juzi wamepangia huyo Ichung'wah. Hii shida yote Ichung'wah anabeba si yake, ni ya William Ruto. Tusidanganyane. Kwa sababu yeye anasimama imara na yeye anasema ukweli. Hata kuna barabara mingi hapa Ichung'wah ndiye ameweka hapa, hata nyinyi hamna habari, kwa sababu yeye anasimama kidete. Kitu ya muhimu, tufanyie watu wetu kazi. Tuombeane Mungu, familia yote ipate chakula kwa nyumba, watoto wetu waende shule, kila mtu akae vizuri. Lakini maneno ya kununuliwa na shilingi, sasa wewe ukinunuliwa unipigie kelele, mtu mkarabati tu kama mimi, mtu jua kali, nilikuwa tu manamba, unafikiri mimi nasikia kelele? Si wewe utarudi tu kwako na hiyo makelele yako na chang'aa umenunuliwa. Na ndio unaona mimi naaminingi wamama, unajua wamama ni watu wazuri sana. Hata siku ya kampeni mimi napeanga wamama pesa mingi kwa sababu mimi najua yao inafika nyumbani. Eh? Unajua yetu sisi wanaume tukipewa 1,000 lazima tupitie kwa kasa na tabu. Yaani kitambo tufike nyumbani tuko na 200. Lakini wamama ukipatia utapata nyama, utapata sukari, utapata kila kitu iko nyumbani. Ya mwisho, Naibu Rais, sisi ni watu wenu wa mkono. Sisi ni watu wenu wa mkono na tunawaomba tu, nyinyi mpange tu uchumi huko juu na mpange hii maneno mengine huko juu. Hii ingine hapa chini mtutumange tu tufanye hii, tufanye, hata tukipiga kelele si hatuna shida. Yeah? Hatuna kelele, si ama namna gani? Si kelele ni part of maendeleo? Ama ni aje? Wangapi wanasema wako imara? Hebu acha niulize swali. Wangapi walipigia hii serikali kura? Si ni nyinyi wote? Alafu mtu akuda, nyinyi mnajua kweli kufanya siasa mpaka uinue Biblia useme hai. Hey, nyinyi, mtu asiwadanganye. Tuchunge serikali. Tuchunge Ichung'wah. Tuchunge Kawanjiku. Tuchunge Wamuratha. Tushikane, tupendane. Bodaboda watapata haki yao.
Wamama watapata haki yao, kila mtu atakuwa na haki yake, na tutaenda mbele wote kama taifa. Tunakubaliana? Mimi nauliza nyinyi, si mmesikia wanasema mimi sikuenda shule? Unafikiri hao watu walisema uongo? Mumai sikia mahali nilisema nilienda shule? Lakini ukikuja huko kwangu ninapanga maneno, my friend. Kwa sababu ya ukarabati, unaelewa? Kwani nyinyi wote mlisoma? Si ni akina Ichung'wah tu ndio walisoma, walipata bahati wakasoma soma vizuri vizuri tu hivi. Lakini sisi wengine wote si ni oye oye. Ama ni aje watu ya oye oye, ibu ainue mkono. Ah, bas, unaona tuko wengi. So unaona nikisimama rais ndaangusha hawa. Kwa sababu watu ya oye oye ni wengi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Unajua sikia. Huyu kwanza niliokoa, alikuja huko kwetu ametolewa nguo yote na wakora wengine. Mtu alikuwa anauza tu mara, siku hizi ananipatia amri, fanya hii, fanya hivi. Najua Ichung'wah, huyu naibu wa rais alikuwa anasoma Moi University. Na siwezi toa pesa mbele yake. Mimi nasindikisha rais na yake. So usinitishe pesa, na pesa yangu sio kidogo kama ya kina Kororia. Unajua Kororia aliniambia, wacha nistake Kororia kwanza. Kororia aliniambia vile alikaa chini, ati sasa si nimeongea. Hata naomba Mungu mvua inyeshe hata nyinyi msiongee. Kororia, ulisema hivyo, Kororia ameenda wapi? Na hiyo pesa yako kidogo hiyo ulete sahi. So asante sana.
Haya, tupigie Sudi makofi. Si ni wewe ulikuwa?